Kwenye kauli ya siku asubuhi ya leo, I'm going to be short and precise.
Twende kazi.
Wakati ambao unaoa, huwa unatafuta mwanamke gani wa kuoa? Tatizo ni kwamba watu wengi hutafuta mwanamke ambaye ni yes boss, ndio, ndio, ndio bwanangu, ndio bwanangu, sio?
Ai.
Wacha nikwambie siri ya mafanikio katika ndoa yako na iweze kudumu sana. Wakati ambao unaoa, usiwe mwanamke ambaye kama mnagombana analia analia analia, kisha anatoroka anaenda kwa wazazi wake. Usiwe mwanamke ya hiyo aina hiyo. Oa mwanamke ambaye anaweza kukuchallenge intellectually and physically. Wanaume wengi wanapenda kupiga mabibi.
We hapo kwa physically una
Nisikize kwa makini, wanaume wengi wanapenda kupiga mabibi zao, sio?
Aha.
Oa mwanamke ambao kama unamgombeza alafu yenda hapo uanze kumpiga, pia yeye anakupiga, alafu mnaamua atakayeshinda ndo anakaa, yule ameshindwa anapika ama anaosha vyombo. That's the kind of woman you're supposed to marry.
We
Do you want me to repeat?
hapana. Uko sure?
Usiwe mwanamke ambaye kama mnagombana analia alafu anaenda kwa wazazi wake. Hakuna maendeleo hapo wala kutakuwa na kusikizana. Au mwanamke ambaye anaweza kukuchallenge intellectually and physically. So wakati mnagombana, anayeshindwa ndo anaosha vyombo ama anapika.
You learn a lesson from that fight.
You learn a lesson from that fight.
Ndio next time before uanzishe ukumbuke kitu ilikufanyikia.
Na hiyo ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.